Amen.
Kwa majina ni Valentine Akinyi. Saidi wa sana nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, tegemeo, kimbilio katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu ni kwa sababu ya mambo makuu ya ajabu yenye amenitendea ndani ya maisha yangu. Nilipokuja kwa hii kanisa, wapenda, nilikuwa nimefika mwisho. Nikiangalia nimefika kwa ukuta kabisa, sijiwezi. So nilikuwa naenda kazi, sio ati sikuwa naenda kazi asubuhi na mapema. Ninaenda kazi, lakini kazi yenye naenda nafanya na sijui penye pesa inaenda ama inafanya. Bwana asifiwe. Nilikuja kwa hii kanisa ilikuwa Disemba, lakini kutoka mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11 mpaka hiyo 12 nilikuwa nimeshindwa hata kulipa nyumba, lakini kazi naenda vizuri sana. Lakini nikirudi unapata nashindwa kukula, nashindwa kulipa nyumba, kusomesha watoto nimeshindwa, na niko na watoto wa school fees, watoto watatu. Ilifika wakati hata msichana wangu mkubwa akifanya mtihani, nilimwambia ilitabidi ukae nitafute pesa ndio nikupeleke college ili ning'ang'ane na hao wawili. Lakini nataka nishukuru Mungu kwa sababu Mungu alisimama na mimi na akanipitisha katika hiyo maisha. So nilikaa, nikakaa, nikashindwa nifanye nini. Siku moja nikanasia ati siendi kanisa, kanisa naenda, kazi naenda. Lakini nilijikaza, hakuna mwenye alijua shida zangu. Nilikuwa tu naambia Mungu na ninatoka. Ikafika siku moja nikalala usiku, nikakumbuka nifanye nini. Nikakumbuka Karo Mama Ryan. Asubuhi nikaenda kwake. Hiyo siku nilichelewa kuingia kazi. Kamwambia Karo, mimi kama nikufika mwisho nimefika mwisho. Akaniambia wacha nikupeleke kwa bishop wetu at least akuombee, lakini saa hii umechelewa. Ilikuwa Thursday. Tulikuja na yeye tukafika pale. Akasema gari ya bishop ndio ile, lakini umechelewa. Na aliniambia tu kanisa yetu ndio hii, utakuja. Sasa kwa hiyo harakati hata sikushikanisha kanisa iko wapi. Tukasimama hapo tukapiga story. Yeye hata hiyo siku ndiye alinipea fare na nikaenda kazi. Sunday nikakuja asubuhi na mapema. Sasa venye nilifika pale nikashindwa kujua kanisa ni mbili, sasa kanisa iko wapi? Nikasimama. Venye nilisimama nikaona Sara. Sara by the way tulisoma na yeye kwa darasa moja kwa shule moja. Sasa nikaona Sara, Sara akanisalimia. Kuna siku nilikutana na Sara Soweto na vyenye nilimuona hapa nikashukuru Mungu. Nikasema wacha tu nione kanisa ni gani. Sara akaniambia ulikuwa umekuja kuona bishop? Pia mimi nikasema tu eh. Na akaniambia umechelewa, saa hii masaa imeenda. Nikasema hata kama Karo hajafika ni kama kanisa ndio hii. Nikashika turo hiyo siku nikaomba, nikaenda. Ilipofika siku ya Christmas nikatoka mapema nikakuja. Wapendwa, siku ya Christmas mimi sikuwa na chochote, hata chenye nawezeka kwa sufuria watoto wakule. Nikauliza mzee, fomu ni gani? Akaniambia ako na 150 kwa mfuko, na akaniambia nichukue so nimwachie 50. Mimi nikamwambia unajua naenda kanisa na hata sina sadaka. Sasa kitu yenye utafanya nitapiga budget kwa hii pesa na itoshe. Nikapea watoto so, nikawaambia nunueni sukari na maziwa mkunywe chai. Nikaambia mzee, wewe utachukua 30 bob, mimi nitachukua mbao nitoe sadaka. Nilipofika hapa nikaomba hiyo ibada ya kwanza, nikapanda juu tukaonana na bishop. Nataka nishukuru Mungu, bishop alinisaidia na hiyo maombi. Kufika wakati wenye tulishuka hapa chini, nilikuwa nimeambia watoto wangu mkisha kunywa chai mkuje kanisa. Tuliomba tukakunywa chai yenye ilikuwa hapa kweli. Wakati yenye bishop aliuliza ni nani mwenye hakuacha chochote kwa nyumba, mimi sikubeba mkono na sikuwa nimeacha chochote. Kuna mama alibeba hapo mkono na akapewa 200. Mimi nikaambia Mungu unajua. Nikatoka hapa kanisa na watoto wangu tukaenda kwa nyumba. Tulipofika kijana ndiye alikuwa amebaki kwa nyumba. Akaniambia mama, nasikia njaa. Nikamwambia saa hii hatutapika, wacha tuongoje jioni. Na saa hii hata chenye napika hakuna.
Na kazi nilienda na nilikuwa kazi. Nikaona wamama wengine wakakuja kwangu, nikaona hawa mama watanichanganya akili. Wananiambia twende Soweto. Kwa hii harakati mimi nitakuwa nakunywa soda nao pombe. Nikamwambia hakuna penye mimi naenda. Nikasema leo venye ni Sunday na hawa mama wanajua nimeshinda, sasa watakuja hapa kunipigia story yenye haifai. Nikapanda juu ya gorofa. Nataka nishukuru Mungu ni kumbe nilikuwa kwa nyumba yangu, mimi naishi ground. Network inakuanga shida. Venye nilifika tu juu ya gorofa, ni kama nilikuwa natafuta network, simu ikalia. Kumbe ni mzee akaniuliza mmepanga aje? Mimi nikamwambia form ni formless kabisa. Akaniuliza mtakula kuku? Kamwambia usinunue kuku, wewe kuja. Juu niliangalia kwa nyumba kila kitu hakuna. Sasa nikisema kuku, kuku ikuje, hatuna unga, hatuna mafuta. Kamwambia kuja. Alipokuja akatoka na mtoto, alinunua kila kitu na akaingia. Nataka nishukuru Mungu ni kwa sababu mimi venye niliingia hapa 25 hiyo, maisha yangu iliamuka hapo na hapo. Juu nilikuwa nimebaki, hata nikienda kazi lazima niende kwa duka nikope ndio niende niuze, nikirudi nilipe tena ndio nikope. Lakini hiyo siku brother yangu mwenye nafata, ajabu ni kwamba alikula harusi 23, lakini hata mimi sikuwezeshwa kwenda kwa sababu ya pesa sina. Lakini ilibidi niende kwa mtu nikope 3,000 nimtumie, niseme hata kama sitawezeshwa, lakini mtoto wetu asione hakuna chenye nimechangia. Juu hata amini kufatana na maisha yangu vyenye ilikuwa na vyenye iko. So hiyo pesa yenye nilikuwa nimefanyia hiyo siku, mwenye pesa akakuja kwangu asubuhi, ikabidi nilipe deni ya wenyewe, nibaki hivyo. Nashukuru Mungu ni kwa sababu hata landlord alinitumia ma message mingi, lakini nilikuwa tu namjibu namwambia najua pesa yako nitakulipa, lakini niombee. Nilikuwa namaliza tu na niombee. Siku moja akaniambia kesho Sunday na Monday inakuja, utende kwa chifu uandikishane vyenye unalipa pesa zangu na utoke kwa nyumba. Nikiangalia hata waseme tu ni mabati saa hiyo, sina hata pesa ya mabati. Asubuhi na mapema niliamuka nikasimama nikaambia Mungu, hii haiwezekani. Ulinitoa kwa mabati ukanipeleka kwa single, umenipeleka kwa double na umenifikisha kwa 2 bedroom. Tena nirudi kwa mabati, haiwezekani. Nikaenda kazi. Kufika kazi akanipigia simu, akaniambia niko kwa plot, kuja. Mimi nikamwambia mimi sipatikanangi leo, ukitaka ukuje Sunday. Akaniambia ni sawa. Niliporudi kazi, nashukuru Mungu watu walikuwa wamehamishwa kutoka juu, lakini mimi nyumba yangu iko kwa gate, mimi sikuhamishwa. Watoto wakaniambia landlord alikuja akiwa mkali, na mimi kwa hii harakati naomba tu, naambia Mungu hata ukinitoa na hao watoto sina pa kuenda na sina la kufanya. Juu hata hiyo wakati singe afford hata nyumba ya mabati, ilikuwa imebaki tu ni madeni tupu, shida tupu. Ikifika wakati simu ilikuwa imebaki tu ya landlord na ya mwalimu. Mimi nikienda hata kwa shule ya msichana nimeenda tu kujitetea, nikirudi kijana anasema pia mimi utanilipia. Hakuna vyenye utalipia msichana na mimi unilipii, na hakuna chenye nimepeleka huko. Namwambia tu leta namba ya mwalimu wako, namwambia tu pesa najua nitalipa. Hakika wapendwa, sijui penye pesa ilitoka, sijui venye kulikuwa. Kutoka mwezi, nimelipa deni kutoka mwezi wa 8 mpaka hii, hata saa hii nishalipa nyumba tayari, nyumba ya kazi nishalipa. Ilifika wakati hata landlord wa kazi akaniambia nimlipege tu so. Hata hiyo so ilifika wakati nikashindwa. Nashukuru Mungu mtoto wangu ashaenda college, hao wengine wako shule, ninakula vizuri, niko sawa. Bwana asifiwe. Hakika ilifika wakati hata vyenye nilienda kwa Equity, nilifika kwa Equity nikachanganyikiwa. Kumbe mimi nilikuanga na account, lakini nilifika wakati hata account yangu kwa kichwa ilipotea. Huyo mtu wa account wa Equity ananiuliza, mama, unaniambia umekuja kufungua account. Si uko na account? Mimi nikamwambia sina account. Account yenye niko nayo na ya chama. Akaniambia saa hii jina yako inakuja uko na account mbili, ya chama na ingine.
Wacha tukuactivate hii account nyingine. Ndio nikakaa nikakumbuka kumbe nilikuanga na account, lakini nilikuwa nimeshindwa hata kwenda kubangi kitu chochote. Kwa hivyo nashukuru Mungu, Mungu ni wa ajabu. Kama angekuwa binadamu hata singeweza wapendwa, niko sawa kabisa. Sawa na niko smart na niko na amani kwa roho.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu niko mzima. Licha tu kuna shetani ananifunga. Nikisikia Sunday sijisikii kuja kanisani.
Amesema ni pastor anamfunga. Ni nani? Shetani.
Nilikuja hapa, kuna mwanadada mmoja ndiye alinilete. Nilimweleza kuwa kuna mtoto ananisumbua. Ikifika siku ya kwenda tu shule, inabidi hata unyamaze, usimwambie kesho ni shule. Juu ukimwambia tu kesho ni shule, tumbo imeanza.
Ugonjwa imekuja.
Inamuuma. Ikifika saa 2 ako sawa. Tena mtakaa mkae hiyo siku, mtashinda mkae. Ikifika tena usiku, mpaka nilikuwa naogopa kumwambia kesho ni shule. Juu nikimwambia tu kesho ni shule, tumbo imeanza.
Ugonjwa imeingia.
Na kama sitasema,
Tumbo haijakuja.
akiamka tu mwenyewe aanza kuvaa uniform, tena ndio hiyo tumbo yake inafanya nini?
Inakuja.
Inamwanza. Sasa huyo mama akanileta hapa, nikakuja, I hope ilikuwa siku ya Tuesday hapo. Nikaingia huko juu, pastor
Yaani kwa ofisi. Yes.
akaniambia niende ninunue maji. Akaniambia ende umpatie maji na pia wewe uombe. Uombe mtoto wako, utaona ako sawa. Kweli nilifanya venye aliniambia.
Nilikupatia majini.
Hapana,
Yeah. Nikwambia pia wewe ufanye namna gani?
ulinituma maji. Mimi mwenyewe nilitoa pesa nikaenda kujinunulia mwenyewe. Si ati ulinipea huko juu. Ukaiombea, then nikaenda nikatumikia venye uliniambia. Sasa mtoto haumwangi na tumbo, ako sawa shule. Shule anaenda. Mimi mwenyewe singeweza kuinama. Na kama nitainama, nitainuka kama mwenye sijui ni nini iko kwa tumbo.
Kama helicopter.
Inabidi nishikilie tumbo hivi. Mpaka najiuliza kwani hata kama ni mimba yenyewe sizaangi? Juu ninasikianga watu wakisema ukiwa na mimba sijui uinami, ufanye nini, lakini mimi wakati nilikuwa nayo sikuwahi kuwa nasikia kitu kama hiyo nikiwa na mimba. Nikafika mahali sasa hata kuruka siwezi, nikaruka.
Na sai.
Sasa hii ninaweza nikaruka hata na huyu mtoto.
Amen.
Ninaweza nikarusha miguu kupitia kwa hii kanisa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu niko mzima. Kila mtu aniombea tu ni kanisa. Mimi kwa saa hii mimi sitaki kanisa. Nikikuja kanisa ni kujilazimisha tu. Ni hayo tu.
Yule Mungu alimsaidia mtoto akapona. Akamsaidia miguu ikapona. Amsaidie akujenga kwa kanisa. Amen.
Niko na ushuhuda, Mungu amenitendea. Sikumbuki ilikuwa mwezi gani, lakini hii mwaka tulikuwa tumelemewa kimaisha, mimi na familia yangu. Nikazungumza na mzee, tuone bishop, tuone shida ni nini. Ilikuwa shida, angekuja hapa. Nikajaribu, nikamwambia Mungu nipe hekima, niwe mwanamke mwenye hekima, nizungumze na mzee. Nikazungumza naye akakubali, tukakuja tukaona bishop, wakazungumza, akajua shida ilikuwa wapi. Enyewe tulikuwa vibaya, hata hiyo yenye tunatumwanga dosa tu kuwa nayo. Bishop akatusaidia, akamuombea, hakuna kitu aliitishwa. After 1 week, 2 weeks, Mungu akaleta maono kupitia jirani yangu Judy. But kwangu mimi kuna kitu ilinikujia. Maono tunapata, Mungu anatupea maono mazuri, maono ya kufanikiwa kubwa. Tuko kwa nyumba kubwa, tunaendesha gari, lakini hii venye ililetwa nikasema hapana, wacha nijaribu. Nikasema hii wacha nikamate kwanza, nijiconnect.
Nashukuru Mungu niliposikia maono nikajiconnect na madhabahu. Masiku ikupita mingi, mzee akapigiwa simu.
Yaani ulijiconnect aje?
Nikatoa sadaka, sacrifice.
Yes.
Yes. Nikasema wacha nijaribu. Bishop huwa anatuelezea mkuwe na mazoea ya kukimbilia madhabahu, wacha mimi nijaribu. Hakika nilijaribu. Mzee alikuanga anapata kazi, wanaongea, wanafanya hadi hiyo quotation, lakini inaambulia patupu, haifanyiki. Lakini hiyo walipopigiwa simu, mimi nilikuwa na imani juu nilikuwa nishajua, nisha correct. Hata mzee alikuwa amekataa, wewe si nishaona bishop, kama ni kazi sitakuja. Nikamwambia hapana, hii ni maneno na roho, wacha tufanye hivi, hata kama hatuna hii yenye iko, wacha tujaribu, Mungu atatusaidia. Hakika Mungu alionekana, wakaongea. The following day ikawa serious, akaenda kazi. After that, Mungu naye ni nani? Amerudi tena, ingine imepatikana. Nashukuru Mungu. So na wahimidi washirika, watu wa Mungu, mkuwe mazoea kukimbilia kwa madhabahu. Ukipata jambo mzuri, maono mzuri, jiconnect nayo ndio itimie. Mbarikiwe.
Sasa patia Yesu sadaka, makofi mazuri. Nashukuru Mungu tena sana sana kwa umbali ametutoa na mahali ametufikisha. Kwa kila dakika mimi sichukuliangi kuwa ni jambo la kawaida. Naonanga ni muujiza Mungu ametenda. Na Mungu asifiwe sana. Na wakati mwingine unaweza ukakaa kwa kanisa kwa sababu ulikuwa na mahitaji yako. Vipindi zingine zinapita zote sehemu yako unasikia wajagusa. Hiyo isikupe wasiwasi. Amen. Vile uliingia tu hapa pap na mahitaji yako Mungu alijua na Mungu anaishughulikia. Amen. Amen. Mama mmoja amenifurahisha sana na ushuhuda wake, na mimi natamani niwe na watu wenye imani kama hao. Unasikia vile anasema, ameambiwa aende atolewe kwa nyumba, lakini anabakia na msimamo, anasema ninatoka ninaenda wapi? Mungu alinitoa kwa mabati, akanitoa kwa single, akanitoa kwa double, akaniweka kwa 2 bedroom. Sasa ninatoka ninaenda wapi? Ni wapi ninaenda? Hapo mimi husema wakati mwingine uliza maswali Mungu. Mungu huyu muongeleshe tu kani kwamba namuona. Naye ni mwaminifu, huwa anasikia. Amen. Sijawahi ona mwenye haki wa Mungu amewachwa hata siku moja. Sijawahi ona. Unaenda tu mpaka unaona leo nimefika mwisho, na hapo mwisho ndio Mungu hufungua njia pasipo na njia. Halo! Pigia huyo mama sadaka makofi mazuri. Haujasikia? Mzee akamuuliza, nipatie fomu. Akasema sina fomu. Mzee akasema nikuja na kuku. Akasema tawe. Hekima. Unakula kuku leo na kesho hakuna kitu yenye unakula. Akasema hapana, kuja. Maana anajua tutakula kuku na kesho tutalala njaa. Sasa afadhali tukula sukuma lakini tusukume wiki moja. Amen. Mama, Mungu akubariki sana na kuongezea imani maradufu na kupatikana na watu wengine wapokee muujiza wa huyo mama, wawe na imani kama ya huyo mama. Amen. Amen. Namuona Elisha na mtumishi wake. Israeli wakawa wanategemea Elisha nabii. Amen. Injili ambayo itategemea manabii itaenda mbali sana. Amen. Manabii hawajaanza saa hii. Manabii walikuwako kutokea mwanzo. Amen. Manabii walikuwako kutokea mwanzo. Kama injili inategemea nabii itaenda mbali, na yule mtu anategemea nabii. Amen. Haujanisikia? Elisha alikuwa katika nchi ya Israeli, na Elisha akiwa huko alikuwa nabii, na mfalme wa Israeli akaamini Elisha. Neno lolote lililofanyika, nabii alikuwa anaenda anatoa unabii. Amen. Nabii hajapatikana leo.
Na pia alikuwako kutokea mwanzo. Amen. Hata wakati wa vita, nabii ndiye anaonyeshwa maono, alafu anaambiwa kumepangwa hivi na hivi, alafu mfalme anafuata vile nabii amesema. Amen. Haujanielewa? Naongea habari ya nabii. Kwa maisha yako nabii wako ni nani? Na unamuelewa aje nabii wako? Ndio mtu afanikiwe, ndio mtu asonge step nyingine, lazima awe na nabii. Amen. Sio siri. Israeli walikuwa na mnabii wao ambaye ni nani? Ni Elisha. Angalia jirani yako. Muulize, unasikia hiyo maneno? Mwambie wewe, wache hiki mbele yako ya kupimia Mungu masaa. Mwambie nimeingia kwa roho yako, nimekuona. Unaanza kupigia hesabu ya masaa. Unaanza kufikiria bishop atahubiri dakika ngapi. Na unaanza kuomba hata ukisema maombi isiende sana. Mwambie itaenda sana. Mwambie itaenda sana. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Amen. Naongea habari ya nani? Watu wanatoa ushuhuda, nabii aliwaambia mambo itakuwa mazuri. Na ukweli yakawa mazuri. Nabii aliniambia nitanunua shamba na nikanunua shamba. Nabii aliniambia nitapata mtoto na nikapata mtoto. Amen. Mbona hiyo serikali isichunguze? Ichunguze ikuje, watafute Pastor Johnston, ni ukweli nabii alikuambia, na wamfuate mpaka wapi? Kwake. Wajue hii maneno anaongea ni ya ukweli ama ni ya uongo. Watafute yule alikuwa mgonjwa, yule mama ametoa ushuhuda. Shahidi wafuate yeye. Wafuate wapeleleze kweli Disemba alikuwa hivyo. Amen. Hiyo ni roho imeinuka Kenya, inataka kupiga manabii, lakini hawataweza. Hawataweza. Mimi ni mnabii kama hujajua. Na siwezi kuogopa kusema mimi ni nabii, nitasema. Sasa mimi najielewa mimi ni nabii. Amen. Najielewa mimi ni nabii. Na nabii huwezi lazimisha ati chunguza hii. Uchunguzi natoka kwa nani? Kwa Mungu. Wewe ukanilazimisha ona hii kama Mungu hajanionyesha. Sisi siku zote ninatoa unabii. Ile siku Mungu hajanifundisha unabii ninakaa ninanyamaza. Nabii ni nani? Mama, si ni mara yako ya kwanza kukuja hapa? We, si umekuja kwa ofisi? Nimekuambia mambo yako kama sijakwambia? Na nikakwambia tuachie hapo kwa sababu ya makelele ya nini? Ama yule alikuleta ndiye aliniambia. Hiyo ndio unabii. Na Mungu asifiwe sana. Sio ya kwenda kuficha ati nimeficha chupa, angalia chupa iko wapi. Hiyo hakuna Mungu mgani. Hiyo peleka kwa waganga waganga. Sio ati uende ufiche chupa alafu niambie angalia chupa iko wapi. Hiyo ni ya Bible school gani? Amen. Elisha akawa mnabii wa Israeli. Na chochote kile ambacho kilikuwa kimepangwa kinyume na Waisraeli, Elisha alikuwa anafichua. Amen. Wangapi wako na Bible? Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Nisome mistari miwili mitatu tu kwa sababu ya watu watachelewa, lakini kwa sababu kuna wale hawana Bible na leo ni siku ya kanisa, tunaweza kuwa hata na overtime. Tunaweza anza hata kusoma 6 yenyewe moja. Amen. Lakini hatutaanza 6 yenyewe moja, tutaanza 6. Wafalme wa Pili mlango ni wa 6 mstari wa 13.
Wafalme wa Pili 6:13.
Inasemaje?
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Hebu anza 11.
11.
11.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake, akawaambia, Je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Yes.
12.
Hapo kuna nchi ngapi? Mbili. Kuna nchi ya Sham na kuna nchi ya Israeli. Na hizo nchi zote mbili ziko na wafalme. Amen. Hizo nchi mbili zote ziko na wafalme. Na hizi nchi zote mbili ziko na vita. Ambia mtu vita. Ziko na vita, wanapigana. Sasa kuna mfalme wa Sham na kuna mfalme wa Israeli. Naye mfalme wa Israeli anaamini maombi. Ambia mtu maombi. Na anaamini nabii. Ambia mtu nabii. Amen. Naye mfalme wa Israeli juu anaamini nabii, chochote kila nabii anamwambia anafanya. Amen. Chochote kila nabii anamwambia anafanya. Sasa sikia, mfalme akasema, nyinyi wote mtaniambia ni mtu gani ako katikati yetu, siri ile ambayo huwa tunapanga anaendanga anaambia mfalme wa Israeli. Kwa lugha nyingine alikalisha jeshi lake na akawaambia, msiponiambia kazi nyinyi kwisha.
12.
12.
Mmojawapo watumishi wake akasema,
Mmoja wake watumishi wake akasema,
La, bwana
mfalme
wangu mfalme.
Yes.
Lakini Elisha yule nabii,
Yule Elisha nabii,
mfalme wa Israeli, maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Hapo ndio mimi husema sikiliza vizuri. Yale mfalme anaongea akiwa kwa nyumba yake ya kulala, kwa bedroom yake, kwa nyumba yake ya siri. Nabii anajua.
Yes.
Nabii yule anajua ni nabii wa Israeli. Hujanielewa? Anaongea akiwa kwa bedroom, naye Mungu anabeba anapelekea nani? Elisha.
13.
13.
Akasema, Enendeni mkaangalie aliko.
Aje? Enenda mbio mbio muangalie mahali yako.
Nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Unafikiria ati ni kwenda kumchukua hivi? Kwa lugha nyingine ni security ijaye huko. Na abebwe juu kwa juu. Amen. Unajua ni mfalme anaamrisha. Ni kama tu saa hii President Ruto akisema kuna kanisa Holy Power Kayole. Amen. Enda mkamata hao watu wote. Si askari wa huko watatoka. Ni simu itakuja, utaona tu magari wap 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 kumefungwa hapa kote. Amen. Sasa ndio vile ilikuwa wakati wa nani? Wa Elisha.
Akaambiwa ya kwamba, tazama, yuko Dothani.
Akaambiwa ya kwamba
14.
14.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari.
Akapeleka huko farasi na magari Na jeshi kubwa.
na jeshi kubwa. Wakafika usiku.
Wakafika usiku.
Wakauzingira mji ule pande zote.
Yaani unajua huyu mtu amelala na usiku maskari wamefika wakazingira. Amen. Sasa Elisha hakukuwa na network kama ya viongozi wa Kenya ama wa dunia hii. Network yake ilikuwa inatoka kwa Mungu. Amen. Network yake ilikuwa inatoka wapi? Kwa Mungu. Usiku akasema kabla hata anza maombi ya asubuhi kuomba, nitakana tuwe tumezunguka hiyo mji. Na ukweli kabla hajaanza kuomba walikuwa wamezunguka mji. Amen. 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 Walipokuwa wamezunguka mji, mtumishi wake wa Elisha alipotoka nje, meaning alikuwa ndani, Lenas alikuwa kwa nyumba ndani, akatoka nje. Kuna uwezekano alikuwa anaenda kujisaidia. Alipofika nje akaona watu. Aje ile alikuwa anaenda hakuishughulikia. Alirudi kwa nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Unajua mimi waangalia watu wakati mwingine anacheka. Unadanganya tu hata nataka kwenda choo, nataka kwenda wapi? Waache kutokea na mambo hiyo mkojo sijui inaenda wapi. Na inaweza kukaa hata mpaka jioni kwa sababu ya ile mambo imetokea. Ukisia suluhisha hiyo mambo tunasikia oh, kumbe ilikuwa niende. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sasa sikia vizuri. Maandiko yanasema namna gani? Msomaji wangu.
15.
15.
Hata asubuhi na mapema.
Hata asubuhi na mapema.
Mtumishi wake yule mtu wa Mungu.
Mtumishi wake yule mtu wa Mungu Haujasikia hapo.
alipoondoka.
Hapo kuna watu wangapi?
Kuna mtumishi wake wa yule mtu wa Yaani kuna mtumishi na kuna mtu wa Mungu.
Mungu.
Nataka utofautishe hiyo. Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna mtu wa Mungu na kuna mtumishi wa mtu wa Wa Mungu.
Mungu. Na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu.
Alipokwenda nje, Kumbe kuna jeshi la watu.
Na farasi na magari.
Na farasi na magari.
Wameuzingira mji ule.
Wameuzingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, Bwana wangu.
Ole wetu, bwana wangu. Tufanyaje?
Khola khola khuriena. Sasa unaona hapa hata haja explain ni nini imetokea. Ameenda tu na kwa kai, leo tutafanyaje? Leo tutafanyaje? Sisi kwisha.
16.
16.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Akamjibu, Usiogope. Shika ile neno usiogope. Hata ukiwa unaenda kutafuta kazi usiogope. Hata ukiwa unaenda kufungua biashara usiogope. Hata ukiwa umeanza safari usiogope. Hata ukiwa unaenda kujisemea mbele ya watu vile utalipa madeni usiogope.
Amen.
Nachukia sana mtu muoga. Mimi nachukia sana mtu Muoga.
muoga.
Maana najua mtu muoga ukiwa na yeye huwezi fanikiwa. Mtu muoga ukiwa na yeye Mungu hawezi akafungua njia pasipo na njia. Amen.
Amen.
Elisha akamwambia yule mtumishi wake, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kushinda wale.
Amen.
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 Walio upande wetu ni wengi kushinda.
Wow.
By the way, Mungu akiwa pamoja na wewe dikoni, wewe ni mtu mmoja, lakini katika ulimwengu wa roho mko wengi sana. Wewe ni mtu mmoja kwa kuonekana kwa macho ya wanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho mko wengi sana.
17.
17.
Elisha akaomba.
Elisha akaomba.
Akasema, E Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake, apate kuona.
E Mungu wangu, nakusihi, mfungue macho yake, Apate kuona.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona.
Bwana akamfungua macho yule mtumishi, Naye akaona.
Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto,
Kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto Yaliyokuwa yamemzunguka Elisha Pande zote.
yaliyomzunguka Elisha pande zote. Pande zote.
Amen. Hapo ndio utasikia bishop anasema, hapa kwa madhabahu kuna magari, hapa kwa madhabahu kuna mashamba, hapa kwa magari kuna magorofa za watu. Amen. Mungu akufungue macho siku moja uone vitu zako zenye ziko kwa madhabahu hapa. Mungu akufungue macho uone uzima wako uko hapa. Kumbe kuna kufunguliwa macho. Ndiko ninaweza kuwa natembea na nyinyi hamnijui. Ombi langu ni Mungu amfungue macho mnielewe mimi ni nani. Mungu amfungue macho muone ile ulinzi iko upande wangu. Mungu awafungue macho muone wale malaika wanawazingira. Amen. Ndio Elisha afikie kwa point ya kusema Mungu amfungue macho. Ina maana ya kwamba alimtia moyo mpaka hakukuwa anaona. Alikuwa amevunjika moyo sana, anasema ai, sasa sisi kuisha. Kwa lugha nyingine alisema hata mimi nilikwambia tu niwache niende kwetu. Hata mimi ninakufuata tu kwa sababu ya wewe. Elisha akaangalia akasema kile kitasababisha huyu mtu atiwe nguvu ni afunguliwe macho aone. Amen. Mimi naomba Mungu akufungue macho uone. Ndio unasikia mwimbaji mmoja, si ati ni kipofu. Unajua wakati mwingine wimbo ikiimbwa, hapana furahia tu, unaweka kwa simu, inaimba tu wewe kwa jikoni unakata nyanya, unakata nini. Wakati mwingine sikiliza na kula ndani. Huyu mtu amekuwa na ufunuo gani ndiye akasema, kwani huyu mtu ni kipofu? Si kipofu. Mbona anasema nipe macho nione. Macho nipe macho nione. Sawa sawa. Ni kipofu? Si kipofu. Anaona lakini anataka aone. Sawa sawa.
Aone ile masadaka umeleta ni ya ukweli ama ni ya uongo. Amen. Aone ile maneno unaongea ni ya ukweli ama ni ya uongo. Amen. Kama nani? Kama Petro na Anania. Petro amepewa macho anaona sawa sawa. Na Anania na mke wake hawaoni kama Petro anaona. Amen. Petro anarudi mpaka anasema, Kai, sema ukweli Anania, hii ndio ile umeleta yote. In fact mama alinipressure sana. Mama akasema tusipopeana yote tuko mashakani. Amen. Mara hiyo hiyo pap kaanguka. Wakafuruta wakaenda wakazika. Bibi yake naye anakuja, Bwana asifiwe. Tumekuwa waaminifu vile Mungu alisema. Na viatu sijui ilikuwa ya juu ama ya chini. Kata kata. Oh, Petro anaangalia, Petro ana macho ya ndani. Muuliza, mbona mnakuja kudanganya mpaka kwa madhabahu? Pastor sikukata tawe. Pastor mbona za wetieri? Pastor anasema ukweli. Pastor nabore bungali. Anamwambia sema ukweli, hii si matoleo yote mumeleta, kwa sababu hata mzee wako ameenda amezikwa, bado mama apewi macho aone. Bado anatumia nini? Walikufa wote. Watu wengine ndio walikula hiyo pesa. Naona ni kama watu wa kwao. Watu wa kwao ndio walienda wakapagua pagua kwa nyumba, wakapata zile pesa. Kama ni mmoja aliangukia akaficha, ama kama waligawana sijui. Lakini neno moja ninajua, Petro alikuwa na macho, alikuwa anaona sawa sawa na hawakujua. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Mungu akaambia mtumishi wake, Elisha akaambia mtumishi wake, Mungu akufungua macho uone. Na ukweli Mungu alipomfungua macho, aliona Elisha lakini akaona mlima. Si walikuwa kwa nyumba ndani. Aliona Elisha na wakaona Elisha ako kwa mlima. Na alipoona Elisha ako kwa mlima, akaona magari ile huwezi sabua, akaona farasi ile huwezi sabua, akaona watu wale huwezi ukasabua. Sema, oh, hawa ndio wale Elisha anasema wako upande. Akapata nguvu akasema tutashinda, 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 tutashinda. Amen. Alipopata nguvu akasema tutashinda. Hapo sasa ndio Elisha akaondoka pamoja na yeye. Amen. Ndio Elisha akaondoka pamoja na yeye. Alipoondoka pamoja na yeye, 18.
18. Na walipomteremkia Elisha, akamuomba Bwana.
Akamuomba Bwana.
Akasema, uwapige na kusihi, watu hawa kwa upofu.
aje uwapige na kusihi Watu hawa kwa upofu.
Akawapiga kwa upofu.
Akawapiga kwa upofu.
Sawa sawa na neno la Elisha.
Sawa sawa na neno la Elisha. Oh, shikilia hapa, hata kama ni kuandika kwa Bible yako vile unaandikanga uandike. Aliwapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Amen. Mama, umefika mahali ulikuwa unaenda, hujafika. Aliwapiga kwa upofu sawa sawa na neno la nani? La Elisha. Hapo mimi husoma alafu nabaki hapo. Amen. Kama Elisha angesema wao viwete, wangekuwa viwete. Haujasikia? Elisha aliomba Mungu akasema, na Mungu na kuomba hao watu uwapige kwa upofu. Basi na Mungu akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Ina maana hata kama Elisha angesema na wakufe wangekufa. Amen. Anatoka. Wewe ulisikia Elisha amestruggle hata amefunga. Hii asubuhi tu ndio vile alitoka tu na akasema, na Mungu kila mara ninapokuomba huwa unanisikia, na watu hawa uwapige na upofu. Na wote wakawa vipofu. Haleluya. Ilikuwa ni majini. Ilikuwa majini. Wote wakapigwa wakawa vipofu. Tafuta mtu wa kucheza na yeye, hata usikie kwa TV ama kwa barabara na ubiri, hauna haja na yeye, wewe pita tu. Kwa sababu wewe hauna uwezo wa kupagua ujue huyu ni wa uongo ama ni wa ukweli. Badilisha channel. Ama wacha kukaa hapo ukisikiliza. Kama ni kwa gari, ingia kwa simu yako, anza vitu yako kwa simu, acha kumsikiliza. Utalaaniwa bure. Utalaaniwa bure.
Sasa mimi nahurumia hao maaskari. Sababu hao maaskari walienda tu kwa sababu wameamrishwa enda. Lakini unaona kufika huko wakawa vipofu. Baba ya mtu amekuwa kipofu. Bwana ya mtu amekuwa kipofu. Kwani Mungu alibadilika? Si yule Mungu bado ako. Maana tunaambiwa Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Isipokuwa upungufu wa imani ndio ile inasababisha watu wanakosa kuona hiyo miujiza. Imani. Baada ya kupigwa na upofu.
19.
19.
Elisha akawaambia.
Elisha akawaambia,
njia hii sio na mji huu sio. Nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
Kwa lugha nyingine aliwaambia poleni. Na anawaambia poleni wakiwa wamefunga nini? Macho. Macho hawaoni. Kawaambia hamjakosea na hata nyinyi hamna ubaya. Isipokuwa mahali mlikuwa mnakwenda si hapa. Na yule mtu mwenye mlikuwa mnatafuta mimi najua mahali yako. Twende niwaonyeshe mahali huyo mtu ako. Amen. Haujanielewa? Mungu wetu ni Mungu anasikia. Mungu wetu ni Mungu anajibu.
Yes.
Hata maadui wakikuja atawapiga watakuwa kipofu.
Amen.
Atawapiga watakuwa kipofu.
Amen.
Hapo ndio Yeremia anasema watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watashindana na wewe lakini hawatakuweza.
Yes. Amen.
Alienda hata kwa maombi ya mfungo. Hakwenda ati wache niende nifunge siku 40 mtaona. Hakwenda kupishana. Hakwenda kupishana. Alisema tu na Mungu. Sababu wamekuja Mungu, naomba uwapige kwa upofu. Naye Mungu akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Alafu akaamka Elisha akatoka tena bila pressure. Tena bila pressure. Akamwambia, oh, hamjakosea. Ile kitu mimi najua mmepotea. Sasa mnifuate niende niwaonyeshe mahali mlikuwa mna na yule mtu mlikuwa mnatafuta.
Akawapeleka Samaria.
Akawapeleka Samaria.
20.
20.
Hata walipokwisha kuingia Samaria.
Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema,
Elisha akasema, Bwana wafumbue macho.
Bwana wafungue macho.
watu Hawa.
Kai. Kuna kitu moja mimi husoma hapo alafu ninasema hata wewe nisikilize. Kama Elisha angelisema wafungue macho, wangebaki kipofu. Kwani Mungu wa Elisha alibadilika? Si ni yeye yule yule. Sasa Elisha amesema wafungwe macho, wakafungwa. Tena Elisha ndiye anarudi anasema wafungue macho.
Macho.
Ai. Mungu Baba tena alinganishwi. Mungu Baba alinganishwi. Mungu Baba alinganishwi.
Halinganishwi na yeyote.
Ni mtakatifu alinganishwi.
Mungu Baba halinganishwi.
Alinganishwi.
Mungu Baba halinganishwi.
Halinganishwi.
Halinganishwi na yeyote.
Ni mtakatifu alinganishwi.
Mungu Baba halinganishwi. Mungu Baba halinganishwi. Halinganishwi na yeyote.
Wewe umesikia hapo kama kuna Elisha alikuwa na kazi ngumu? Si ilikuwa ni kuongea tu na inatendeka tu. Sasa na Mungu wafungue macho wapate kuona, kwa sababu wamefika mahali walikuwa wanakwenda.
wanaenda,
Amen. Amen.
Amen.
Mimi najua nyinyi mnafanyanga hata miujiza ingine, lakini sasa msiendelee kufanya hiyo miujiza. Hapa hakuwezi kukosekana na watu wawili watatu wale wamefanya hiyo miujiza. Mnajua ile muujiza mnafanya? Mungu tusaidia conductor asinione kabisa. Mungu saidia conductor asinione. Mungu saidia tu vile amepita.
Kondakta anakuja anasimama hapo, wewe unaendelea unasema hey Mungu, hey Mungu, hey Mungu. Na kweli Mungu anafunika kondakta. Kondakta anakuuliza nilikuwa na change yako, wewe unasema hapana. Halafu kondakta anapita. Sio miujiza huwa mnaifanya. Amen. Sio mnafanya hiyo miujiza. Amen.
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 Deacon, tukitafuta hatutapata hata wawili watatu. Na wanaombanga Mungu anafanya nini? Huo muujiza. Sasa ndio nataka nikuchallenge nikwambie. Sasa huo muujiza usifanyie kwa conductor. Ambia Mungu nifunike maadui wasinione.
Amen.
Na yule Mungu alifanya muujiza conductor hakukuona, atafanya muujiza maadui hawatakuona.
Amen.
Wangapi wako na huo muujiza? Usiogope. Inua tu mkono juu. Inua mkono juu. Kwani ni Kitau peke yake? Na ona Diofu na mwingine na ni Judy. Kuna mwingine? Na ndio miujiza iko inafanyika. Asante. Sasa badilisha hiyo miujiza. Badilisha hiyo miujiza. Anza kusema na Mungu maadui wasinione.
Amen.
Sasa kama hujaelewa muujiza ndio huo Diofu. Unaweza si ulisema au kusema Mungu anione, ulisema Mungu nisaidie tu asahau wapi? Na kweli Mungu anafanya muujiza. Haya, na hata hapa kuna watu wameenda kuiba na anaomba anasema kai tu Mungu nisaidie nifaulu na wasinione. Na ukweli anaenda na anachukua na anaenda na watamuona. Alafu tena anakuja anasema gaiwa, gai ni wa magagania. Nimepita katikati ya watu na hata hawakujua. Na inamaliza siku mbili tatu ndio wanajua mtu aliiba. Amen. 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 Wangapi wamehusika kwa miujiza yoyote kama hiyo? Inua tu mkono juu, usiogope. Unajua tuko kwa nyumba ya Mungu na tunatafuta Mungu afunike maadui wa. Inua mkono juu. Sasa wacha hata hiyo, wacheni hata hiyo, wacheni hiyo. Hata kwa kanisa hapa. Hapa wapi? Kwa kanisa hapa. Kuna watu huomba na kipindi ya sadaka isaulike tu. Na by the way, saa zingine unaweza pata kipindi ya sadaka imesaulika. Huyo mtu tena bado anatoka kwa kanisa akisema Mungu ameniona na nitaenda kununulia nini na nini na nini. Amen. Iko siku tu utalipia. Mungu atakutendea tu, lakini iko siku utalipia. Nyinyi ni wanafunzi wazuri. Nyinyi ni watoto wangu, mnaniita baba. Lakini kuna shida moja mko nayo. Hakuna hata mtoto mmoja anaweza kuja akasema Bishop, kabla uhubiri leo ilikuwa tukuombea uende shule. Ina maana ya kwamba wiki mzima hakuna mtu aliniombea. Amen. Amen. Wakafunguliwa macho. Amen.
Amen.
Wafunguliwe nini? Hata hii ninaongea mpaka ninakuwa ni kama natangaza. Nataka Mungu akufungue macho. Mungu akufungue nini? Macho. Sisemi hamujasimama na mimi. Sisemi hamujasimama na, lakini nataka Mungu awafungue. Ndio nisema hivyo. Hii gari yangu inaundwanga na Edwin. Isipoundwa na Edwin imeundwa na Onyango. Na hakuna pesa mimi nalipanga. Hakuna pesa mimi nalipanga. Amen. Si kwamba nina complain, but nataka mtu afunguliwe macho vitu zingine. Ni lini tu wewe umesema Bishop weka mafuta kwa gari ukwende? Bishop, naona hii tairi imeisha, kwenda nunua tairi. Mungu awafungue macho. Mungu awafungue macho. Na Mungu akiwafungua macho, mtaangalia muone kuna rangi zimeanza kuisha. Kuna ingine niliona wapi imetoka ngozi hapa. Hii si kanisa letu. Mungu akiwafungua macho mtasema hapa kupaka rangi ni pesa ngapi mimi nipake. Mama, wacha wasiwasi, Mungu yuko na wewe.
Na matatizo yako yanashughulikiwa sasa hivi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen. Hakuna kubahatisha. Kwa Mungu hatubahatishi. Hata kama itachukua muda, najua Mungu atatenda. Hata kama itachukua masaa mangapi, neno moja ninajua Mungu atatenda. Basi Mungu akawafungua macho. Alipowafungua macho, chemani,
Bwana akafumbua macho, wakaona.
Yes, wakaona.
Kumbe walikuwa katikati ya Samaria.
Walikuwa katikati ya Samaria.
Samaria.
Mahali walikuwa wameenda hawakukuwa wako huko. Walifunguliwa macho wakiwa wapi?
Samaria.
Samaria. Aha.
21.
21 nasemaje?
Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "E baba yangu, niwapige, niwapige."
Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, ebakupe, ebakupe, niwapige. Yani pressure ilipanda. Pressure ilipanda. Akaangalia akasema, wameniletea watu, niwapige, niwapige. Aliuliza mara pili. Hebu uliza jirani yako kwa kabila ya kwenyu, niwapige. Auliza kwa sauti ya juu, muulize niwapige.
Kupe, kupe.
Amen. Aha.
22.
22.
Akamjibu, usiwapige.
Akamjibu, Ohaba kupata.
Je, ungetaka kuwapiga watu ambao
Usiwapige. Ungetaka kuwapiga watu hawa,
umewatoa mateka kwa upanga
ungewatoa mateka kwa upanga
wako au wako na uta wako.
Yaani kwa lugha nyingine alisema kama ni vita basi ungeenda kupigana nao. Au ungeliongoja mimi nikusanyie nikuletee ndio utake
Kuwapiga.
Amen. Ungewapiga wakiwa wapi? Huko kwao, kwa sababu si vita imekuwako.
Kwao.
Unajua haikukuwa mara moja. Hata ukisoma kuanzia moja inasema ni sehemu fulani fulani. Walikuwa wanapanga tutaenda mahali fulani kuteka nyara, na pia anakimbia anasema wamepanga mahali fulani, tafadhali usipite kule. Wanapanga tena kwingine, na pia anakimbia anasema leo wamepanga ni Donomo, usiende kule. Sasa haikuwa mara moja. Inamaanisha mfalme wa Israeli alikuwa amelemewa na nini? Na vita. Sasa nabii ndiye alisababisha vita vikaisha. Amen. Nabii, ile vita iko kwa maisha yako, yule mtu atasuluhisha ni nabii. Sasa mwenye kusema ni nani? Elisha. Aha.
Weka chakula na maji mbele yao,
Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa
wapate kula na kunywa, na kwenda kwa bwana wao.
Amen. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Walisema utajenga, sasa naona umejenga. Maadui wakae kimya, Yesu. Kumbe mnanifuata tu. Amen. Maadui wakae. Sasa kumbe maadui ndio Paulo anasema kwa Warumi ya kwamba adui akikuja akiwa na njaa, umulishe, umunyweshe, ni sawa na kuchukua jiko la makaa kuweka kwa kichwa yake. Sasa hapo nabii ndiye amekuwa advisor wa mfalme. Anaambia mfalme usiwapige, wakabakupatawe. Ambia mtu kwa kabila ya kwenyu usipige adui yako. Amwambie usimpige adui yako. Mwambie kwa kabila ya kwenyu. Mzee, utafuta adui hapo nyuma, acha kuniangalia. Jirani hapo nyuma. Yeah. Mwambie kwa kabila ya kwenyu. Amen. Adui usimpige. Amen. Unasikia mfalme amepandwa na pressure, anauliza nimpige. Nabii anasema hapana. Saa hii si masaa ya kupigana. Jamani, sipiganangi mwenyewe. Na baba, vita sipiganangi mwenyewe. Napiganiwa. Ndio vile ilikuwa. Elisha akasema vita sio vyetu, vita ni vya Mungu. Akamuuliza, kwa hivyo weka chakula mbele yao, wakula na wakunywe. Amen. Weka chakula wapi? Ndio mtu afaulu, kumbe ni lazima upende adui yako. Akikuja weka chakula mbele ya. Yaani Pastor Jacqueline, kama unajua Mama Beni huyu ndiye adui yake anaongeanga kwako. Ile siku amekuja kwako, hata kama ni kwenda kukopa, enda ukope. Unaelewa anapenda nini? Anapenda samaki ama nyama? Kichwa ya kuku. Sasa enda kona nunua vichwa ya kuku. Enda kona nunua samaki. Amen. Alafu weka hapo akule akifikiria watu wengine wanakuja, kumbe ni yeye tu. Akimaliza kukula, msindikiza mpaka kona, mpe fare, mwambie kwenda ona mzee wako.
Amen.
Amen. Amen. Si ati, hey, Mama Beni umekuja kwangu. Hey, wewe ndio ulikuwa unaongea. Hey, hiyo hapana. Weka chakula mbele yake. Hata kama ukulangi hivyo, jaribu kwa adjust ikue si too much, three much. Amen. Hata watoto wako kwa jikoni huko wanapakia tu kai. Na si hatutakunywa soda na huyo mgeni wamempa soda ine. But umeweka hapo ine zote kubwa kubwa. Umeweka hapo vichwa ya samaki mpaka anashindwa samaki ilikuwa ngapi. Unaenda kwa yule mama wa samaki unamwambia mimi nataka tu ninyongee vichwa tu, vichwa tu. Haleluya. Amen. Elisha akasema weka chakula mbele yao na maji. Na unajua ni maji colored. Si maji plain. Sikia hii maneno. Weka chakula mbele, na wakaweka chakula mbele yao. By the way, njia ya kushinda adui, hata kama unajua mama fulani anakusengenyanga anaongeanga juu yako, ukitaka sasa aropoke yote mpaka uyajue, weka chakula mbele yake. Thermos yako hiyo unatumianga maziwa pakiti moja, tumia leo mbili. Hata kama ni kukopa tumia mbili. Iwe kachai anakunywa ni kama maziwa, ni kama chai. Utasikia tu hey, na venye watu wanasemanga wewe ni mbaya. Kumbe wewe si mbaya hivi. Ungekuwa mbaya ungenipatia hii chakula nikule. Hata nimekujanga tu na wasiwasi. Na wanasema kwa nini? Si watu wanasemanga wewe uko hivi na hivi na hivi. Hata walisema nikifika hapo utanigonga. Na nimeangalia unigonga hujanigonga. Nimeona tu vichwa. Amen. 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 Kuna njia nyingi ya kushinda maadui. Amen. Ndio unaona Samueli, nimewawekea hapa lakini hamsomangi. Samueli, Waisraeli walipomwambia tuombee kwa Mungu wetu sababu ya Wafilisti, Samueli hakuenda akaanza Ngai mwathani, oh Nyasaye, okandaka tawe, honya bantu bana. Samueli aligundua hao watu ndio washinde vita, nitoe dhabihu. Nitoe nini? Dhabihu. Samueli akaenda akatoa mwana kondoo mzima mzima. Maandiko inasema na Samueli akiwa anaitoa hiyo sadaka, Wafilisti walikaribia wapigana na Waisraeli, lakini Bwana akawapiga na ngurumo mkubwa. Ushindi ukapatikana. Amen. Kuna vita ingine sio ya kuongea. Oh, bishop ni mbaya. Oh, bishop ni mbaya. Ni Wandera ameambia watu. Na sasa wenye Wandera ameambia bishop ni mbaya, bishop akikutana nao anamwagia pesa, anamwagia pesa. Wandera kesho tena mdomo mbaya, oh bishop mbaya. Sasa watu wataenda wapi? Yeah. Mwenye anafunika wapi? Tumbo. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Elisha akatumia hekima. Akasema hao watu hakuna haja tuwapige. Weka chakula mbele. Na unajua Bible haija indicate walitembea siku ngapi. But hapo nilisema si walikuwa wameenda wapi? Israeli, si ndio? Na walijikuta wako wapi? Samaria. Sasa si muende kwa map tu ya Bible alafu muangalie Israeli na Samaria kulikuwa na distance gani, na muangalie hapo kama kulikuwa na hoteli walikula. Mtapata hakuna hoteli walikula, walifunga ile ya ajabu. Hata kama mtu alikuwa na bunduki na marisasi iliangushwa chini akawachana nayo. Hata kama mtu alikuwa na mawe ya kupiga, Elisha aliwachana na hiyo mawe. Amen.
Sasa alipofika huko akasema wapatie chakula. Chairman amesema mkutano yoyote chairman huchukiwa. Na unajua chairman wengine wanakuanga werefu sana. Chairman wengine wanakuanga werefu. Akijua tu leo kina Mama Shae na Martin wamepanga kuniuliza maswali, chairman atawaambia mkutano ni wa saa 4. Mkutano inaanza, kila mtu afike saa 4. Saa 4 hiyo chairman na treasurer na secretary wanakuwa busy sana mpaka saa 8. Amen. Alafu wanaleta michele na nyama wanaiweka pale kwa masufuria na masahani. Alafu wanakuja, haya tuanze mkutano, tukimaliza mkutano chakula iko pale tukule. Watu wanaumwa na njaa, hawaoni mkutano, wanaona nini? Chakula. Alafu chairman na secretary wanasoma pesa zimetumika hivi, zimetumika hivi, zimetumika hivi, wanamaliza. Na unajua watu wamepanga pale wa kuwapakulia chakula. Alafu chairman anauliza kuna mtu ana swali aulize kabla hatujaenda kwa kukula. Sasa watu hawaoni maswali, wanaona nini? Chakula. Wanasema hatuna neno, hatuna la kusema. Wanaenda wakishamaliza kukula wanasema kai na tulisahau, na si tungeuliza hii, na si mkutano kwisha. Siongelei mkutano ya kanisa, naongelea yule chairman wa shule. Amen. Amen. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Chairman, maandiko inasema namna gani?
23.
Inasema aje?
Basi akawaandalia chakula tele,
Akawaletea chakula tele.
nao walipokwisha kula na kunywa,
Nao walipokwisha kula na kukunywa,
akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao.
Akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao.
Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli.
Vita iliisha hivyo. Sasa vita imemalizwa na nini?
Chakula.
Kuna mambo mangapi hapo? Matatu. Jambo la kwanza, wamekuwa vipofu. La tatu, wanaona na wanajikuta mahali wako si mahali walikuwa wanaenda. Instead ya kuona kumshika Elisha, wanaona chakula. Baada ya kumalizana na chakula, vita kwisha. Ambia Eli mtumishi wake usiogope. Sasa unajua Bible haikuandikwa mambo yote. Wewe ukajua walifurutana kwa muda gani mpaka huyu afikia kwa kusema kai Mungu tu. Sasa fungua macho yake aone. Mimi naomba Mungu afungue macho uone zile baraka Mungu amekuandalia.
Amen.
Wewe utafikiria kujiua. Nimeona msemo mmoja amekuja kwa ofisi. Nilikuwa nafikiria niko smart. Kumbe msemo mmoja amekuja amedunga ile Kinigeria. Ako smart anawaka tu moto. Unajua zile manguo kitambo zilikuanga za wanawake tu. Wanawake ndio walivanga zile manguo zinang'ara ng'ara. Mungu amesaidia hata wasee siku hiyo. Siku hizi wanavanga hizo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nikiongea nao mimi nilikuwa najiuliza, sasa huyu mtu alikuwa anataka kukufa. Na kama angekufa nani angevaa hii nguo? Nitamuuliza Jumapili. Sijakosea na si fitina. Amen. Na kwa lugha nyingine ni kufukuza hiyo pepo iende kabisa. Unajua shetani akitaka kukumaliza Mama Beni, ataanza kukuonyesha tu mambo mabaya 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 mabaya, hata kuonyesha mazuri, mpaka kupatikana na mtumishi wa Mungu akufungue macho, anza kuona mambo mazuri, anza kuona mambo mazuri.
Yes. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu masikini hapa. Hakuna mtu masikini hapa. Na wewe hutakufa ukiwa masikini. Naomba Jehova akufungue macho.
Yes.
Jehova akufungue macho.
Amen.
Uone zile baraka Mungu ameandaa upande wako.
Yes.
Siri ya kushinda maadui, weka chakula mbele yao. Hawakupigana tena. Hawakupigana tena. Dikoni amekuja, dikoni si adui. Basi usiende kung'ang'ana. Kula tu vile mlikuwa mmepanga, ati just tu mkula hivyo. Lakini Pastor Johnson umejua ni adui, kila amekula ataenda kukutangaza. Yenyewe vile mlisema amefirisika, yenyewe amefirisika. Nilikuwa huko tulikula mboga hata bila chumvi, bila mafuta. Kumbe wewe mwenyewe umesema nataka kupunguza hii mafuta. Nikula mboga bila mafuta, bila chumvi, bila mafuta.
Amen.
Amen.
Sasa ataenda kukutangaza na kitangaza maadui wanaendelea kukuroga kabisa. Lakini kwa sababu umejua hivyo, kimbia, enda leta nyama choma kilo 1, alafu boilo tengeneza pale, tengeneza na ingine fry pale, ikuje kwa meza pale. Anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia huku, anasema ai, hata kama tunasema amefirisika, hapana. Hapana, huyu mtu hajafirisika. Amen.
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 Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Mstari wa 20. Inasema aje? Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20.
Wa Pili 20:20.
Yes.
Wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema,
Nisikieni enyi Yuda,
Nisikieni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi wenyeji wa Kayole,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwaminini Bwana Mungu wenyu, Ndivyo mtakavyodhibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Ile ya Neli inasemaje?
Asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema wakaondoka kuelekea
Asubuhi na mapema wakaondoka
kuelekea jangwa la Tekoa. Walipoanza safari,
Walipoanza safari,
Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema,
Nisikilizeni enyi Yuda,
Nisikilizeni enyi Yuda, nanyi watu wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenyu,
nanyi watu wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, hivyo mtathibitika.
Hivyo mtathibitika. Kwa lugha ingine mtapata kibali. Kwa lugha ingine mtakuwa na usemi. Kumwamini nani? Mungu.
Mungu.
Wasadikini manabii wake nanyi mtafanikiwa.
Na muamini manabii wa Mungu ndio mtafanikiwa.
21. Alipomaliza kushauriana na watu, Yehoshafati akaweka watu wa kuambia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu wake walipokuwa wametangulia mbele ya jeshi.
Akawaweka watu
wakisema, Mshukuruni Bwana.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa upendo wake Wadumu milele.
kwa kuwa upendo wake wadumu milele. Wadumu milele.
Wachie hapo. Aminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Aminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Na ndio unaona Israeli wanapata ushindi kwa sababu wanaamini Mungu na wanamsikiliza nabii.
Amen.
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 Hawaamini nabii, wanaamini Mungu lakini wanamsikiliza nabii. Nabii anasimama anasema, kesho usiende mahali fulani kwa sababu hii na hii itatokea. Mfalme wa Israeli anasikiliza. Sasa mpaka mfalme akakaa akasema, hapana, hao Waisraeli kuna mtu hapa mwenye upeleka siri. Israeli ile tumepanga. Kama mtu kakatokea kakasema hapana, hakuna mtu mwenye anapelekanga isipokuwa maneno ile wewe mfalme unaongeanga ukiwa ndani ya nyumba yako, nabii yule Elisha wa Israeli wanaambia mfalme. Ina maana ya kwamba hakuna neno lolote lile utafanya la siri Mungu akose kuambia nabii. Amosi 3 mstari wa 7 inasemaje? Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwafundisha watumishi wake ambao ni manabii. Kabla Mungu akubariki, kabla Mungu akuinue, lazima atafundisha nabii mahali. Amen.
Amen.
Amosi 3 mstari wa 7. Na mwingine afungue Yeremia 23:23.
Amosi 3 mstari wa 7 unasema, Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Yaje? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
manabii siri yake.
Leo hii wewe ni nani utasema hakuna nabii? Naye Mungu hawezi akafanya neno lolote pasipo kuwafundisha watumishi wake. Lazima afundishe watumishi wake. Amen.
Amen.
Yeremia 23:3. Kuna mtu amefika pale asome.
Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu.
Yeremia 23:23. 23:23.
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali.
24.
24 nasemaje?
Je, mtu yeyote aweza kujificha
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana.
mahali pasiri nisimuone, asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Na mimi wachie hapo. Hakuna jambo lolote lile utafanya la siri ufiche nani? Mwanadamu utamficha, lakini hauwezi ukaficha Mungu. Uniandike kitabu cha uzima. Uniandike kitabu cha uzima.
Uniandike kitabu
Kitabu cha uzima,
Uniandike kitabu cha uzima.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi niko hapa.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi niko hapa.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha baraka.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Hey, mimi niko hapa.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi ninaomba.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha baraka.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi niko hapa.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi nateseka.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha uzima.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi ninatubu.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha uzima.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha baraka.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Leo ninaomba.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi ninatubu.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Leo niko hapa.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha chikabi.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Kitabu cha chikabi.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Mimi nimekuja.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Leo ninaomba.
Uniandike kitabu cha uzima, uniandike.
Leo ninaomba.
Mama, hiyo nataka nikuombee. Unajua ni kitu gani kinakukula? Unajua ni kitu gani kinakusumbua? Unajua ni kitu gani kinakukula? Unajua ni kitu gani kinakusumbua? Nataka muujiza ufanyike hapa. Hautatoka hapa vile ulikuja. Kile kinakukulanga nataka kukikamata sasa hivi. Naomba kupatikana na mtu aliye na imani. Imani yako ikuokoe. Imani yako isababishe usonge step nyingine. Wacha kuangalia vile watu wamesema. Mkumbuke Elisha, mtumishi wake aliogopa. Akasema, woi, wako kule nje. Wako wengi kule nje. Wako wengi kule nje. Tutafanya aje sisi kwisha? Na hapo ndio Elisha alitoka akasema, nataka ufunguliwe macho. Uone wale wako upande wetu. Kuna magari kwa hii kanisa. Kuna maploti kwa hii kanisa. Kuna manyumba hapa kwa madhabahu. Lakini kuna kitu huwa kinakufunga. Nataka uangalie haya madhabahu. Ukishaangalia haya madhabahu, uamini katika ulimwengu wa roho kuna vitu unaenda kupokea. Kuna vitu unaenda kupokea. Na uamini chochote kile ambacho huwa kinakusumbua kinaenda kutekwa nyara sasa hivi. Nasema nguvu za Mungu ziko hapa. Kesi yako inashughulikiwa. Hata kama ni maugonjwa, kesi yako inashughulika. Inua mkono wako juu. Oh yes. Kuna nguvu. Kuna nguvu. Kuna nguvu. Oh Jehova. Hiyo mikono umeinua. Hiyo mikono umeinua, hiyo ni kesi yako. Hiyo ni kesi yako. Hiyo ni kesi yako. Mungu Elisha. Mungu Elisha. Mungu Elisha. Kila aina ya madhabahu ile inazuia nisibarikiwe siku ya leo, ipige na upofu, ipige na upofu, ipige na upofu, ipige na upofu, ipige na upofu. Kila aina ya madhabahu ile inayonizuia nisiende hata kwa kanisa, ile inayonizuia nisibarikiwe, hiyo matatizo yote nimeinua kwa hizi mikono zangu, nimeinua kwa hizi mikono zangu. Mungu wa Elisha, ipige na upofu. Maugonjwa yote ipigwe na upofu. Ndoto mbaya ipigwe na upofu. Laana zipigwe na upofu. Zisinione tena, zisinione tena, zisinione tena. Mara ya kwanza, mara ya pili, natangaza msako, natangaza msako. Maadui wameshikwa, maadui wamekuwa vipofu, maadui wamekuwa vipofu, maadui wamekuwa vipofu. Kaa tayari, kaa tayari. Oh, wacha wasiwasi. Kuna nguvu, kuna nguvu zinatembea. Kuna nguvu zinatembea. Kuna nguvu zinatembea. Kila kinakuzuia usibarikiwe kimekamatwa, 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 kimekamatwa. Hizo mikono zako umegusa moto, umegusa moto, umegusa moto, umegusa moto. Ay, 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 ay. Nimeweka uwezo na mamlaka kwako. Anza kusambaratisha, sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote, kata kata yote. Wamekuwa vipofu, kata kata wote, kata wote, kata wote, kata wote. Laana zote za kina shosho, laana zote za kina mama, laana zote za kina andi, roho ya uuaji, roho ya unyang'anyi, roho ya uuaji, roho ya divorce, iko mateka, iko mateka. Kemea, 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 kemea. Sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote. Hiyo ya umasikini, hiyo ya kufirisika, unaanza kuona uko kwa jeneza, unawaza tafadhali kama umekufa.
Kemea yote ikwende. Unajuta kwa nini ulizaliwa. Sambaratisha yote, furuga yote, furuga yote, vikao vyote vya waganga na wachawi. Nimetia maneno ya Mungu ndani mwako. Tumia maneno ya Elisha, tumia maneno ya Elisha. Maadui wasikuone, wapigwe na upofu, wapigwe na upofu, wapigwe na upofu. Roho ya magonjwa, roho ya wenda wazimu, roho ya magonjwa, roho ya wenda wazimu, kemea, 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 kemea. Oh yes. Asante Jehova. Asante Yesu. Oh yes. Shika jirani yako mkono. Anza kumwombea. Anza kumwombea. Mtabirie, umwambie hata kufa akiwa masikini, hata kufa kwa maugonjwa, hata kufa kwa kuhangaika, hata teseka siku zake zote. Maugonjwa yote iondoke, laana zote ziondoke. Kuna madhabahu inaondoka kupitia kwa hiyo maombi yako. Kuna nguvu ndio hizo, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinayeyusha, zinayeyusha maugonjwa yote, inayeyuka, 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 ile maugonjwa inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ombea yeye, mtabirie mambo mazuri. Ombea yeye, mtabirie mambo mazuri, mtabirie kubarikiwa, mtabirie kuinuliwa, mtabirie kufunguliwa. Ambia Jehova, roho ya uuaji, roho ya kujiua, roho ya divorce na iondoke. Roho ya umasikini, umasikini ni roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, roho ya umasikini, kemea, kemea inakwenda, kemea inakwenda, kemea inakwenda, kemea inakwenda, kemea inakwenda, kemea inakwenda. Asante Yesu. Oh, asante kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kwa amani na baraka. Asante kwa ulinzi wako wa ajabu. Asante kwa ukombozi wako wa ajabu. Asante kwa sababu wewe ni mtetezi. Oh, mwambie tu Bwana asante. Ukiwa umeshika jirani yako mwambie tu Bwana asante. Ukiwa umeshika jirani yako mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante kwa umbali umetutoa na mahali umetufikisha. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Jehova asante. Mwambie tu asante. Asante sana. Mwambie asante. Mwambie asante sana. Mwambie asante sana. Mwambie asante sana. Oh yes. Na tuombe. Uliyeumba mbingu na nchi, sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Wapendwa hao wameshikana mikono na kila mmoja amefungua kinywa chake, ameomba kwa ajili ya jirani yake. Mungu uliyekuwa pamoja na Elisha, naomba uwe pamoja na wapendwa hawa. Maadui uwapige na upofu, maadui uwapige na upofu, wasiwaone tena. Wale wanaopanga kinyume na maisha yao, naomba tu uwapige na upofu. Mungu uliyekuwa pamoja na Elisha, naomba ukatende jambo jipya kwa maisha ya wapendwa. Mungu uliyetumikia Elisha akaomba kwa ajili ya mtumishi wake, na mtumishi wake akafunguliwa macho, akaweza kutazama ulinzi uliokuwa upande wa Elisha. Ninaomba uwafungue wapendwa hao macho, waweze kuona baraka zile umewaandalia, waweze kuona baraka zile umewaandalia, waweze kuona ulinzi ule umewawekea mbele yao. Jehova, naomba ukawafungue macho, hata kwa ndoto tu wakaone, hata wakiwa wanatembea wakaone ile ulinzi ulioweka mbele yao, ile baraka uliyoweka mbele yao. Naomba ukatume malaika watangulie mbele yao, waongoze kwa njia zao, waongoze popote watakapoenda. Amani, baraka, uzima waandamane nao, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Asante kwa uwezo wako. Aliye na maugonjwa na ako mahali hapa, apokee uponyaji dakika ya sasa. Nakumbuka hata ndugu Joshua hamaamini kwa ajili ya mke wake, haijalishi kuwa ni umbali gani alipo. Nyosha mkono wako Jehova, wewe ni daktari wa madaktari. Maugonjwa yote ondoa, maugonjwa yote ondoa, laana zote ondoa, maugonjwa yote ondoa, maugonjwa yote ondoa. Kumbuka dada zao, kumbuka ndugu zao, kumbuka wachungaji, kumbuka viongozi.
Kumbuka hata na wazazi wetu, uwe pamoja nao ewe Mungu. Uwasaidie na uwatetee na uwapiganie. Wasaidie na uwaondolee laana na mitego. Wasaidie na uwaondolee roho ya umasikini. Umasikini ni roho. Umasikini ni roho. Na siku ya leo Mungu wa Elisha, tunaomba ukaondoa hiyo roho. Roho ya umasikini tunaisambaratisha. Roho ya umasikini tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Naomba wafanyike wenye baraka. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, na kazi za mikono zao zikabarikiwe. Hata wageni waliotembea mahali hapa Jehova, wasitoke vile walivyokuja, watoke wakiwa na miujiza, watoke wakiwa na ushuhuda, watoke wakiwa na miujiza, watoke wakiwa na ushuhuda, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse usiku na mchana. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu. Tunakumbuka hata siku ambayo tunaiongojea, siku ya Friday tarehe 19, kwa ajili ya maombi yetu tu ya kukupa Mungu shukurani. Jehova, tunaomba uongozi unaotoka kwako. Angalia watu huku na wale wamejitolea, watawacha kazi zao, watawacha shughuli zao, waende tu kwenye mlima kukupa utukufu, kusema Yesu ni Bwana na unaweza. Asante Jehova kwa kuandaa, kwa kusimama kwa hiyo pengo. Asante Jehova kwa kuandaa, wasimame kwa hiyo pengo, na sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Waongoze wanapoondoka mahali hapa, ishara maajabu yaandamane nao. Maroho za kuvunja watu na kurudisha watu imani nyuma, tunaziteka nyara na tunazitia mbaroni. Mawazo mabaya ya kuwaza kuwa hawatabarikiwa, mawazo mabaya ya kutokujiamini, ninakemea huyo mwovu shetani ambaye atasimama njiani na kuvunja imani ya watu na kurejesha watu nyuma, na sambaratisha hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe, waabudu wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Sifa zote utukufu zikurudie. Ombi langu ni kwamba uwafungue macho na uwafundishe hata kwenye ndoto, wafundishe hata kwenye wandoto, watumie hata mtu awafundishe zile baraka ziko mbele yao, awafundishe ile utajiri iko mbele yao, awafundishe ile ulinzi iko mbele yao. Nami nitakushukuru, nitakuinua. Asante Baba yangu, na roho wa uongo asipatikana hapo katika jina la Yesu Kristo. Roho wa kusikiliza maneno alafu anatoa unabii wa shetani asipatikane hapo katika jina la Yesu Kristo. Sifa zote utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri.